Kulala, nimelalia mgongo, mgongo ukauma, nikalalia mbavu, mbavu zikauma. Nilikuwa namchekesha mchungaji, nilikuwa namwambia kwamba hata Isaya nimemwambia, yaani nilikuwa naweka mito miwili, naweka mto hapa, naweka na mto huku, halafu huku naweka shuka, yaani tu ili nipate tu balance ya kulala, kwa sababu nimelala mbavu zinauma, nimelalia mgongo, mgongo unauma. Nikawa nimeamka, nikawa natembea, lakini nilipofika hapa nikamuona Eliza amebeba ungo, anaenda jikoni. Nikasema kwa nini nipitilize? Hebu ngoja niende nikamsalimie. Lakini nilipofika hapa nikawa naongea na mtumishi wa Mungu, mchungaji, tumeongea hapo, baadaye tukaingia kwenye maombi. Nimemaliza kuomba, Isaya akaniuliza swali, akaniambia, je, Ana unaenda kulala? Nikamjibu hapana. Akaniambia naomba tufanye zoezi la kutembea mimi na wewe. Tukawa tunatembea kutoka madhabahuni hapa mpaka kule. Yaani nilikuwa mwendo wangu wa asubuhi nilikuwa natembea namna hii. Nilikuwa siwezi kunyanyua mguu. Sababu nilikuwa nikinyanyua mguu tumbo lilikuwa limebana hizi sehemu zote huku juu, yani pande zote za tumbo. Kwa hiyo nilikuwa natembea, siwezi kunyanyua mguu kwa hatua. Kwa hiyo nilikuwa natembea kwa kuvuta miguu. Kweli tumefanya zoezi la kutembea na Isaya pamoja na kakaangu pale, tumefanya zoezi. Kweli niliweza kutembea na kunyanyua miguu na nimeenda nyumbani. Nimefika nyumbani, mchungaji amenisihi sana, nenda ukale. Toka asubuhi nilikuwa sijala chochote mpaka ile muda wa saa 7 mchana. Lakini mchungaji, mpaka hapa sasa hivi nilipo, nimeenda kula chips ambayo jana ilinishinda. Kweli Mungu ni mkuu.
Amina.
Kweli Mungu naendelea kumuona. Na sijui kwamba Mungu ana makusudi gani, kwa sababu hii sio semina kwangu, ni semina ya pili. Kila semina kama hii lazima nipate kikwazo. Kwa hiyo kuna vitu naendelea kujifunza. Naamini Mungu ana makusudi. Yapo makusudi ambayo ameandaa.
Bwana Yesu asifiwe. Nadhani baba mchungaji na watumishi wengine mlikuwepo wakati tunamwombea. Maana yake kiasi kwamba hata ile kukaa tu alikuwa hawezi. Maana yake alipaswa yani angalau alale kidogo ili tumbo hili liwe na nafasi. Na kwa akili ya kibinadamu, maana ilikuwa saa 7 kama sikusema, sio saa 7, yeah. Kwa akili za kibinadamu kwamba wakati huo mtu hawezi, umwombee alafu aje ibadani, ilikuwa haiwezekani. Lakini tulipoweka imani, na nilisema unajua iko hivi, ukiamua kusema jambo lisimamie. Kwa hiyo nikwambia kwamba tutaomba na Mungu atakuponya, badala ya kwenda kulala kama ulivyosema, utakuja ibadani. Tulipoomba muda nikaona kama haijatosha bado, maana Mungu amesema mengine ni kuomba sana. Kwa tukaja huku tukaomba tukaomba. Umetumia lugha kwamba nikakufanyisha mazoezi, sio mazoezi hayo. Maana tukawa tunaenda tunaomba. Maana yake nini? Kuna yale matendo ambayo yanampa mtu imani. Kwa sababu anapotembea anaona maumivu yanapungua, imani yake inafanyaje? Inaongezeka. Ni sawa na Petro anamwambia kwamba kwa kiwete akamshika mkono akamuinua. Bwana asifiwe sana. Okay, haya Mungu anafanya ili ujue kwamba yupo. Unajua wengine wanaangaliaga wingi wa watu, akikuta semina au mkutano watu ni wengi ndio anajua hapa kuna Mungu. Akikuta wawili anasema hakuna Mungu. No, Mungu yuko mahali popote ambapo watu wanamuita, si ndivyo? Kwa tunapoenda kuomba na kukumbusha pointi yetu ya kwamba kuna watu ambao anasema kwamba nini nini wasiivishe lolote. Kwa sisi tunapoenda kwenye maombi kuna mambo ambayo yana muda mrefu hayajaivisha. Tumesema Yesu ana jiko ambalo linaenda kuivisha mambo yetu siku ya leo. Yale ambayo hayajatimizwa miaka 10 iliyopita, ndani ya mwaka 2022 yatatimizwa kwa jina la Yesu Kristo. Ili hata majirani waseme kwamba oh, kweli siku hizi mna Mungu. Bwana asifiwe sana. Watu wanauliza kwamba Mungu wako umemtoa wapi? Wanasema ndio yule yule ile nilikuwa sijajua kumtumia. Amen. Naomba simama. Nataka tumwabudu Mungu. Tumwabudu Mungu, uwepo wa Bwana uwe mahali hapa. Andaa tu haja yako. Unataka Mungu umuone kwenye jambo gani? Alafu ila kiu yako ya kwanza iweke kwa Mungu. Ukiweka kiu kwa Mungu, Mungu anakuja na yale unayoyahitaji. Ili ukiweka kiu zaidi kwenye vitu, Mungu anachelewa kuja.